Exclusive za Imelda Mtema.
Sababu nilikuwa sijakuwa mkwe wake official. Kwa hiyo kama sikuwa sijakuwa mke official, kwa nini nijinadi kwamba mimi ni mkwe wa Barnaba, mimi ni hapana.
Ni mkweo.
Natamba naye, naringa naye Barnaba mkwe wangu wa halali, inshallah soon. Naogopa au wananilisha? Kwani hiyo ni barabara kama sitapita? Inahusu. Lazima nao ni wachambe kwa sababu mdomo wa kuchamba si nao bwana, na mdomo huu mali yangu si ulipi kodi. Hasa kwa nini siwachambe? Na wachamba vizuri na nitawachamba kweli kweli. Imelda bado nakwambia hii. Yaani hii ni trailer. Mchezo unakuja. Mchezo unakuja Imelda. Nitawacharua mmoja baada ya mmoja tena kwa majina. Yeye anasema nimeroga. Sawa, mimi nimeroga. Jamani nimeroga. Tena Barnaba nimemroga, nimemziba mdomo, nimemziba macho, nimemziba masikio na kondoo mweusi. Afu nimemzika kwenye kaburi la mtoto mchanga ambaye kazaliwa alikuwa hajatimia miezi. Barnaba huko ndiko nilikuwa kwenda kumfukia.
Chapride.
Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, na huu ni wakati mwingine wa Exclusive Imelda Mtema kupitia Global TV. Leo ni naye mwanamama, lakini pia ni mtu ambaye amejipatia jina sana kupitia saluni ya Mama Kimbo, na hapa ninavyokuelezea niko na Mama Kimbo mwenyewe. Tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu. Kuna vitu vingi ambavyo vipo, lakini yeye ndio msemaji mkuu na anaweza akavifafanulia. Huko na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Deo Jelus. Naomba uungane na mimi kwenye exclusive za Imelda Mtema. Mama Kimbo, hali vipi?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Ninashukuru alhamdulillah.
Furaha sana kwanza leo tumeonana, maana mara nyingi nakutafuta, nipo Tanga, nipo wapi, niko wapi, nina kazi leo bwana Imelda hivi, lakini leo Mungu amependa na tumekutana.
Inshallah. Unajua saa nyingine nakuwa niko busy busy. Sasa kama leo nimekuja kwenye shughuli ya Zamaradi hapa kwenye press hapa nini Hayati. Kwa hiyo kama hivi umenifumania kama hivi tunapiga kitu basi. Lakini ukinitafuta sana kuna kwenye mambo mengine ndio maana una tabu sasa. Mpaka nitoke nikatafute viji makeup kidogo, nivae vijinguo vizuri. Na una tabu, ndio maana nakwambia bwana siku nyingine.
Lakini vipi, lakini unaendeleaje? Kwanza tuanze kwenye sanaa, kuanzia kwa Mama Kimbo na hizi tamthilia nyingine zinazokuja. Kwa mjumla vipi, unaonaje sanaa inaendeleaje?
Sanaa inakwenda vizuri. Sanaa inakwenda vizuri, tunashukuru alhamdulillah. Na sasa hivi tumepata sehemu ya kukimbilia, kuonyesha kazi zetu. Pale mwanzo unaweza ukawa na kazi yako mkononi pa kuipeleka hujui, lakini sasa hivi wasanii wengi wanabadilika badilika kwenye kazi, tunaona vipaji vipya kila siku, hata wale wa zamani pia wanarudishwa kwa ukubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo sanaa inavyoelekea inaelekea pazuri. Ilipotoka ukiangalia miaka miwili ya nyuma, mitatu ya nyuma na sasa hivi ni tofauti.
Mama Kimbo, kama Mama Kimbo uliweza kujenga jina lako kupitia saluni ya Mama Kimbo, lakini na watu wengi walikuwa wanasema Mama Kimbo mwenyewe ana saluni, ana saluni mwingi, ana nini. Je, kuna hiyo kweli saluni unaifanya?
Saluni ipo, lakini ni saluni tu ndogo ambayo nilikuwa nayo kabla hata sijakuwa na saluni ya Mama Kimbo. Ya, lakini saluni ile yenyewe kubwa kabisa, saluni ya Mama Kimbo soon. Usijali itakuwepo.
Kwa hiyo utaianzisha.
Nitaianzisha lazima. Yaani hicho ni kitu ambacho nimeshakiweka katika ndoto yangu, kipo inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia kitakuwepo tu.
Kwanza Mama Kimbo, unajua nyuma watu wengi walikuwa hawajui hasa wewe kama basi ndio mkwe au tuseme mkwe mtarajiwa wa Barnaba. Wengi walikuwa hawajui. Hapa katikati ndo watu wakaanza kupata kujua. Hii uliwezaje kwanza kuitengeneza ukaificha kwa muda mrefu sana?
Kuificha kwamba watu walikuwa hawajui kama mimi ni mama mkwe wa Barnaba. Kwa sababu nilikuwa sijakuwa mkwe wake official. Kwa hiyo kama sikuwa sijakuwa mke official, kwa nini nijinadi kwamba mimi ni mkwe wa Barnaba, mimi ni hapana, siwezi. Lakini sasa hivi natembea kifua mbele, mimi ni mkwe wa Barnaba kwa sababu Barnaba sasa hivi tayari anajulikana nyumbani official, tayari ameshaleta posa, kila kitu. Tunasubiria ndoa tu, soon itakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi Barnaba natamba naye, naringa naye. Na mtu akimsema Barnaba sasa hivi nitagombana naye kweli kweli. Tena ikiwezekana hata nitamtia vibao. Yaani mtu akimsema Barnaba kitu kibaya, tena sija kamsema mbele yangu. Akimsema mbele yangu sasa hivi naweza nikamtia kibao au nikamzabua bonge la konde la mgongo.
Kwa sababu unatamba ni mkweo.
Natamba naye, naringa naye, Barnaba mkwe wangu wa halali, inshallah soon.
Mama Kimbo, wakati Barnaba alipoweka wazi na kumvalisha pete mwanao, kuna yani ukasema sasa mimi naweza nikaongea, kuna vitu kaambia yani mimi, yani uliongea vitu ambavyo kila mtu alisimuka, ukasema yani Walikuwa wanasema hayawi hayawi, sasa nimeona na mimi nataka niwazilishe. Hii ilikuwaje Mama Kimbo?
Ni maneno ya binadamu Imelda. Maneno ya binadamu ni mengi sana. Unajua wasanii wakubwa hawa wanamuziki au msanii yote akishakuwa mkubwa mwenye jina kubwa, hasa akishaonekana labda yuko na mtu fulani, anaonekana huyu hamfai, wakati huyo mtu alikuwa naye hata hawamjui ni mtu wa aina gani, kwa sababu tu yeye ni low profile, basi wanamuona kama mshamba, mjinga, hana uwezo, hana kwao, hana wazazi, unajua zile. Wakati ni msichana ana kwao, kazaliwa, kalelewa vizuri, kasomeshwa, ana biashara zake, ni mwanamke mwenye maadili yake, anamjua Mungu. Hasa kwa nini asiwe na Barnaba? Hasa ndio hicho kitu ambacho mimi kinaniudhi. Sasa mimi ni mzazi, na siku zote mtoto anaposemwa mzazi anakasirika. Asikwambie mtu Imelda, mtoto anauma. Mtoto anauma sana. Yaani maumivu anayoyapata Raya akizungumzwa vibaya, hata inawezekana yeye akawa haumii, mimi ndo naumia zaidi. Sasa na mimi mdomo wa kusema sinao. Sasa kwa nini wakalie kimya? Kwa nini wakalie kimya? Kwani nawaogopa au wananilisha? Kwani hiyo ni barabara kama sitapita? Inahusu. Lazima nao ni wachambe, kwa sababu mdomo wa kuchamba sinao bwana, na mdomo huu mali yangu si ulipi kodi. Sasa kwa nini siwachambe? Na wachamba vizuri na nitawachamba kweli kweli. Imelda, bado nakwambia hii. Yaani hii ni trailer. Mchezo unakuja. Mchezo unakuja Imelda. Nitawacharua mmoja baada ya mmoja, tena kwa majina.
Kwa anasema hayawi hayawi.
Tena kwa majina, kwa sababu nawajua wote waliokuwa wakimsema Raya, waliokuwa wakimfuata Barnaba kumtia maneno, hakufai. Mkwe wake anakuchamba mitandaoni, unamchukua Raya wa nini? Achana na Raya. Mama mkwe mwenyewe mshenzi, mama mkwe mwenyewe mshamba, mama mke mwenyewe Mswahili. Sasa huyu Mswahili ndio Barnaba akaja kuoa kwangu. Huyu mshamba mnayemuona nyinyi, mwenye mdomo mrefu, anayechamba watu, ndo tayari nishakuwa mama mkwe wa nani? Wa Barnaba. Na suni mtaona vigelegele na anameremeta. Ha, la kwenu hilo mnalo tena.
Mama Raya, wakati kipindi ambacho Barnaba ameshavalisha pete, watu wakaanza mnamcheza na Mama Kimbo mtu wa Tanga, yani watu wakaanza sasa kutetea, maana labda kaweka weka vitu fulani, labda ndoa. Walikuwa wanahisi kwamba yani kuna tatizo gani?
Yeye anasema nimeroga. Sawa, mimi nimeroga. Jamani, nimeroga. Tena Barnaba nimemroga, nimemziba mdomo, nimemziba macho, nimemziba masikio na kondoo mweusi. Afu nimemzika kwenye kaburi la mtoto mchanga ambaye kazaliwa alikuwa hajatimia miezi. Barnaba huko ndiko nilikuwa kwenda kumfukia. Sasa kama kweli nyinyi mahodari, tafuteni na nyinyi waganga mkamfukue.
Kweli Mama Kimbo umechefukwa.
Nimechefukwa yaani utakachokisema wao mimi sasa hivi niko tayari nacho. Sasa si nimeroga mwanamume wa mwanangu? Kwani nimechukua mume wa mtu kwamba nimeenda kumrogea mwanangu mume wa mtu kwamba nilibaki kaenda kuharibu familia ya watu? Barnaba alikuwa hana mume, hana mke. Yuko single. Kwa hiyo sawa, nimemroga tena nimemroga kweli kweli. Tena kama kuna mtu anataka kumroga mtu wake naye olewe anifuate tu, wala hakuna shida, nitamuelekeza alipokwenda.
Na hii si ya Barnaba ilivyoanza kuzidi maneno ni baada ya Barnaba kubadilisha dini kuwa Muislamu. Hapo watu wakaona imekuwaje mambo, yani hapo ndo mambo yameenda viral.
Ndo hapo sasa unajua wanadamu kusema midomo mali yao Imelda, huwezi kuwazuia. Yaani hata umwambie sijaroga, yeye keshaamini kama umeroga. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mimi nakubali, mimi mchawi, mimi nimeroga, mimi nimefanya kila kitu. Kwa sababu tayari nishaambiwa mchawi. Hata nikisema sio mchawi hawezi kunielewa. Kwa hiyo wabaki na hilo hilo la kwao kama Mama Kimbo mchawi, hakuna shida. Bora mimi yangu yameniendea, Mwenyezi Mungu kanipokelea jambo langu, basi bora mimi nenda sawa na Mungu. Sababu mimi nenda sawa na Mungu. Mungu akinigombesha nitaacha. Lakini kwa sababu ninakoenda mimi ni sahihi na Mungu, sina tatizo.
Na mwezi gani hivi ndo makaribio karibio ya harusi?
Shughuli tunayo Imelda. Shughuli tunayo. Umealikwa hujaalikwa?
Kama na limealikwa hivi.
Umealikwa kwenye grupu upo eh? Hey, shughuli tunayo. Yatumwaika shughuli. Tuhangaika nayo mjini shughuli Imelda. Ambaye hajaingizwa kwenye grupu atajiju. Lakini shughuli imejaa tele.
Na kutakuwa na nani ngapi? Maana nahisi kuna nini, yani kuna vitu vingi na kama shughuli nani?
Kuna singo ya bibi ya mama harusi. Mimi mwenyewe si mtu wa Tanga, mambo ya singo mambo yetu tena, mambo ya kipwani yale ndio nitakuja kuonyesha singo la Kitanga, singo la Kihalat. Ehe, na masomo za Kiraya muje muwaone wanaomfunda Raya, mtakuja kuwaona kama wakoje na wana sura gani na wako vipi, mtawaona masomo za Kiraya. Wanaomfunda Raya maisha kwenda kuishi na Barnaba, mtawaona masomo. Kwa hiyo nina masomo kama wote na ngoma kama zote za Kitanga, mzisubiri mtaziona.
Kweli harusi ya kukosa wakae mkawa.
Ehe, na Barnaba mimi simuingilii, yeye mwenyewe atasema ana kitu gani, lakini mimi kama mama nina singo. Kwa hiyo wanawake wote nawaalika jamani, kwa ambaye sijamfuata nyumbani kwake kasikia hichi kitu anitafute nimpe kadi.
Aya, sasa kwa sababu umeshatupa maelezo ya nini Raya, nafikiri watu watakuwa wako tayari wakae mkao kula kwa ajili ya kufanya kusherekea tuseme na nini. Lakini kingine tukiacha mambo ya Raya, Mama Kimbo, na nini ambacho tunaweza tukakitarajia baada ya kuona ile Mama Kimbo imekuwa vizuri sana, imetrend, nini ambacho kinakuja?
Baada ya Mama Kimbo kumalizika, kuna mambo makubwa yanakuja. Kwanza kumbuka mimi ni mtangazaji, ni mchambuaji wa kipindi cha Dibaji. Tayari mimi niko pale Azam ndani pale ndani kabisa, mle ndani nimeshatulia mle ndani. Kap na kiti changu nimepewa pale, nimekaa. Baada ya Mama Kimbo kumalizika tu, tayari nimepewa kiti changu, niko pale na kipindi cha Dibaji, mimi ndio mchambuzi wa mambo ya filamu pale ndani. Kwa hiyo tayari na ajira yangu namba 1 hiyo hapo. Na vingine vinakuja, nimeshafanya movie kama series kama 2 kubwa ambazo ndo karibuni zitatoka na wataambiwa zitaruka wapi. Na pia sasa hivi mimi tayari ni mkurugenzi, nina kampuni yangu mwenyewe inaitwa Rashim Production Company Limited ambayo inaanza kuandaa kazi zake yenyewe. Kuna series nitaziandaa humo, kuna filamu nitaziandaa, kuna mambo ya production, yani mambo ni mengi. Kwa kweli Mama Kimbo ni wa moto na hajapoa na hawezi kupoa. Na ukimtaka Mama Kimbo ujipange.
Kweli ujipange. Mama Kimbo, kwanza una watoto wangapi? Yaani Raya ni mtoto wa pekee wa kike au ana wadogo zake wengine?
Hapana, mimi nina watoto 4, wawili wa kiume, wawili wa kike, lakini Raya ndo first born.
Fungua dimba.
Ndio mfungua dimba na ndio atakayeanza kuolewa, ndio mwanangu. Nashukuru alhamdulillah kanisikiliza. Nilimwambia mwanangu usije ukazaa nje ya ndoa, pumzika uolewe, uzae watoto wako ndani ya ndoa yako. Na mwanangu kanisikiliza, kanielewa.
Mimi Mama Kimbo na kushukuru sana, tumeweza kupata muda mfupi mzuri wa kuzungumza mambo mawili matatu. Labda kuna kitu kingine ungeweza kuzungumza wewe kuhusiana na wasanii wengine au vitu vingine katika ushirikiano wa wasanii, baadhi ya wasanii.
Mimi wasanii nitaenda kuambia tu kwamba jamani, safari ni ndefu, sanaa ni ngumu ukiwa unaiona unaichukulia nje nje tu, lakini ukistiki kwenye sanaa yako, sanaa ni rahisi na utafika unapotaka. Mimi nimeanza sanaa toka 2004, lakini nimehangaika na sanaa, lakini mpaka siku ya siku 2021 imenitobolesha. Sasa hivi tayari naanza kuona mianya, mambo yanaanza kuwa mepesi sasa hivi, kila kitu nikienda hivi nimeteleza, nikienda huku nimeteleza, lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu, kama mtu una kipaji chako, usikate tamaa, shikilia kipaji chako, pambana nacho, utafika unapotaka.
Asante sana Mama Kimbo, nakushukuru.
Shukran sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa tuna muda mzuri mdogo mchache, lakini Mama Kimbo ameweza kumwaga kila kitu, ameweza kueleza kila kitu. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema kwenye Exclusive Imelda Mtema, lakini nyuma ya kamera nilikuwa naye Deo Nyalus. Naomba nikushukuru na uendelee sana kutizama Global TV Online. Asante.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.